Ukiwa na takwa uko na tabia nzuri, na ukiwa na tabia nzuri uko na takwa. Na unapokosa vitu hivi viwili, basi wallahi umehasirika fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira umehasirika. Sasa Mtume alipoulizwa ni jambo gani ambalo kwamba litawaingiza watu wengi peponi, Mtume akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq, ni taqwa Allahi, kumwogopa Mwenyezi Mungu na tabia njema. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi akaulizwa tena, ya Rasulullah, na ni lipi jambo lingine ambalo kwamba litawaingiza watu wengi motoni? Mtume akasema alfamu walfarj, akasema ni huu mdomo na uchi wa mwanadamu. Hivi vitu viwili usipovidhibiti vizuri zitakwenda kukuweka mahala mbaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni mwenye tabia njema. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma anasimulia katika hadithi yake akisema, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wa kana yaqul inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kufanya machafu kimaneno na kivitendo. Mtume alikuwa maneno yake ni tamu, maneno yake yana ladha. Watu walikuwa wakisilimu kupitia tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakusomewa aya hata moja wala hadithi hata moja. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akisema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume anasema hakika mimi nimetumilizwa nije nitimize nikamilishe tabia njema. Hii tabia njema, ndugu zanguni Waislamu, ambayo kwamba tunafundishwa na Mwenyezi Mungu alipotupa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo na madhumuni tupate kuwa na tabia njema. Ndiye Mtume anasema mimi nimetumilizwa nije nitimize ama nikamilishe tabia njema. Tabia njema, ndugu zanguni Waislamu, ni kama jengo ambalo kwamba manabii waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja wakalijenga jengo kama hili, lakini hawakulimaliza, wakaliweka nusu, wakalibakisha nusu. Kuja kushtakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kulikuwa na mama mmoja anapenda kufunga sana, anapenda kuswali sana, saumu za sunna hazimpiti, swala za sunna za usiku hazimpiti. Lakini huyu mama, huu mdomo wake ndio uliokuwa ni mbaya. Na katika hadithi hapo tumeisoma, Mtume alipoulizwa ni jambo gani ambalo kwamba litakwenda kuwaweka watu wengi motoni, Mtume akasema alfamu, ni mdomo kwanza. Sasa huyu mama ilikuwa anafanya ibada zote mzuri mzuri, mashallah, lakini mdomo wake ilikuwa ni mchafu kupita kiasi. Alipokufa huyu mama, akaja kushtakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna fulanan sawaman qawaman walakinaha tuudhi jaraha ya Rasulullah, lakinaha tuudhi jaraha ya Rasulullah. Lakini huyu mama ana sifa moja, jirani yake hakusalimika na yeye, anawaudhi majirani zake ya Rasulullah kupitia mdomo wake. Angalieni jibu alilotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya somo yake kufunga huyu mama, juu ya swala yake ambayo kwamba anaifunga huyu mama. Mtume akatoa jibu akasemaje? Innaha finnar, hiya finnar. Huyo angalia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, siku moja alikwenda kuzungumza na watu ambao kwamba walio makaburini, ambao kwamba washafariki. Maswahaba waliomfuata Sayyidina Ali, Sayyidina Ali alipokuwa amesimama kaburini akawaita wale watu waliokufa, akamwambia ya ahlal qubur, enyi watu ambao kwamba leo mko makaburini na sisi tuko juu ya mgongo wa ardhi tunawanadia, mko na habari gani huko mtupatie? Watu kimya, hawajibu, wamekufa. Lakini Sayyidina Ali ataka kuwaonyesha hawa walio nyuma yake kwamba hakuna kitu bora duniani cha mtu kukichukua zawadi kwenda nacho kwa Allah kama taqwa na husnul khuluq, na tabia njema. Sayyidina Ali akawaita, enyi ambao kwamba mko makaburini, mko na habari gani huko mtupatie, maana sisi hatujawahi fika huko. Sayyidina Ali akanyamaza, Kisha akamwambia, basi ikiwa nyinyi hamuongei, sisi tutaongea kuambia. Mimi nina habari tatu ambayo kwamba nataka kuambia. La kwanza, ama almanazilu faqad sukinat. La kwanza ni hilo, mukae mkijua huko makaburini, lakini mjue kwamba nyumba zenu sahihi zimeshakaliwa. Pengine umejenga nyumba yako kwa pesa nyingi, usiku na mchana wakusanya pesa ili upate kujenga nyumba yako ya kifahari. Ile nyumba tu ikimalizika, maskini, kumbe umri wako ushaisha, hutopata kuishi katika ile nyumba, ukafa. Ile nyumba ataishi ni wewe, sio wewe, atakuja kuishi ni mwingine. Sasa Sayyidina Ali awambia, zile nyumba zenu mlizozijenga zimeshakaliwa. Hiyo ndio habari ya kwanza ambayo kwamba tupo nayo sisi huku. La pili, wa amma al-amwalu faqad qusimat, na ama mali zenu muloziweka Gulf, KCB, Equity, mulozikusanya mukaziweka zimeshagawanywa. Alafu jambo la tatu akawaambia, wa amma al-azwaju faqad nukihat. La tatu, wake zenu wameshaolewa. Sayyidina Ali akamwambia, hizi ndizo habari ambazo kwamba sisi tuko nazo huku, na nyinyi mko na habari gani? Sayyidina Ali akanyamaza. Kisha akawageukia wale maswahaba akamwambia, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau Mwenyezi Mungu angewapa ruhusa hawa leo amwambie, jamani, hebu mjibuni Sayyidina Ali. Wote wangesema wallahi Sayyidina Ali, yote umezotuambia kweli, nyumba zetu zimekaliwa, mali yetu yamegawanywa, wake zetu wameshaolewa, lakini huku tutaka tukwambia hakuna zawadi njema, inna khaira zadi attaqwa. Huku ni takwa tu peke yake ndio inamsaidia mtu. Nikitoa kisa kimoja, nafikiri mshakisikia sana hapa, ni kisa ambacho kwamba kina ibra ndani yake, kina mazingatio. Kulikuwa na jamaa ambaye kwamba alikuwa ni muuza maziwa. Huyu jamaa kazi yake ilikuwa akizungusha maziwa mtaani, nyumba kwa nyumba. Sasa miongoni mwa nyumba ambayo kwamba alikuwa anapeleka maziwa ni nyumba ya imamu. Imamu amwambia, kwangu pia nipelekee maziwa. Kuna wale wa kulipa kwa mwezi, kuna wale wa kulipa kwa wiki, wanamlipa, lakini yeye anapeleka maziwa, anashika hesabu yake. Akaenda akapeleka maziwa katika nyumba ya imamu. Alipokwenda, alipomuona bibi ya imamu, akasema, wewe, huyu imamu anajua kuchagua bwana. Bibi mzuri, mrembo namna hii. Huyu lazima mpite naye. Sasa watu wanasema, huyu lazima nipite naye. Yule bibi ana elimu, ni bibi wa imamu, amesoma. Yule mwenye maziwa alipokuwa akamwambia, mama, vipi bwana? Mimi nimekutamani bwana, unaje? Mama akamwambia, ittaqillah, muogope Mungu bwana. Anambia hakuna kumwogopa Mungu hapa, mimi nakupenda. Wanaambia muogope Mungu na mimi nakupenda. Mama yule akamwangalia akasema, huyu ni tariku salati. Na ni kweli yule kijana alikuwa haswali maskini. Sasa huyu ni tariku salati. Akamwambia, kijana, nitakubali ombi lako, lakini nina sharti moja. Akamwambia, mama, hata masharti 10 niko tayari mimi, ili tu nikupate. Akamwambia, sawa, sharti langu nataka uswali msikitini, ukaswali kwa muda wa siku 40, usikose takbiratul ihram. Ukimaliza 40 days kuja, mimi niko tayari kujitolea tustarehe na wewe. Kijana akamwambia, mama, hiyo ishapita. Tiki. Anamwambia, lakini sharti lenyewe uswali msikiti anayeswalisha bwanangu, kwa sababu nitamuuliza bwanangu kila siku, fulani ameswali fajri jamaa, huyu ameswali asri. Anambia sawa mama. Baba yule kijana akaswali kwa muda wa siku 40, bado anapeleka maziwa. Siku ya 40 ilipofika, alipopeleka maziwa, yule kijana kimya, hakuzungumza jambo lolote. Mama anamwangalia anasema, kwani amesahau nini huyu? Siku ya 41 mpaka siku ya 50, mama akasema acha nimkumbushe. Akamwambia, kijana, tuko na miahadi mimi na wewe, kwani umesahau? Anambia, mama, tuko na ahadi gani mimi na wewe? Anambia, kwani umesahau? Niambia, baba, ahadi yetu ni moja tu, ni mimi nikuletee maziwa nende zangu, hiyo peke yake, hakuna ahadi nyingine hapa. Anambia, uniambia mama, tafadhali. Na haya maneno ukiendelea kuyasema, hata haya maziwa sitakuletea tena kwenye nyumba yako. Nini nimemtengeneza? Swala. Kisa kimoja, kulikuwa na mzungu mmoja kutoka Germany. Huyu mzungu alikaa, katika historia yake anasema, nilitamani nifuate mtu, nimpate kiongozi yeyote, nimfuate katika maadili yake aliyokuwa nayo. Akasoma zile sifa za wale marais wao wote waliopita, kila akisoma rais huyu anasema Ako na tabia mbaya, hajapata mtu ambaye kwamba ana tabia nzuri. Akapatiwa kitabu kidogo, akaambiwa, Musa mmoja akamwambia, sisi tuko na kiongozi ambaye kwamba huwezi pata sifa yake mbaya. Ambaye ni kiongozi gani huyo? Akaambia ni Muhammad bin Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia nipeni kitabu chake. Akapatiwa kitabu ambacho kwamba kimeandikwa kwa Kiingereza, ule akaanza kukisoma tabia za Mtume. Wallahi, alipomaliza kile kitabu alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Hakusomewa aya wala hadithi, sifa za Mtume zikamfanya asilimu na hajamuona Mtume. Kisha akasema huyu Mtume nani? Ni Mwarabu, kabila lake ni Kiarabu, si ndio? Kwa hivyo kule Arabuni mimi ni aula niende kwa leo Arabu, kwa sababu kule dini iko serious kuliko kwingine, kwa sababu mtu mmoja ni Mwarabu. Asema akabahatikiwa kwenda Arabuni, akaswali swala moja ambazo kama ni swala za mchana. Asema shida ni kwamba imamu aliposimama hapa mbele akasema haya, sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah. Watu waliposimama namna hii, yule mzungu asema nimesimama hapa, kando yangu akaja Mwarabu akasimama, kando yake akaja Mwafrika ambaye kwamba ni mweusi, ana ngozi nyeusi kama mimi na wewe, akasimama sehemu ya Mwarabu kule. Asema yule Mwarabu akaangalia huko kwanza, akasema ah, huyu ni mwenzangu, huyu ni mwenzangu, kumbe ni mzungu. Akiangalia huko akasema huyu ni abidi, huyu mtumwa huyu, siwezi kusimama mbele yake. Akageuza rada akaja sehemu ya huko. Ule mzungu asema jambo hilo lilichoma sana. Miongoni mwa sifa ambazo kwamba nimezisoma za Mtume, Mtume alikuwa akimtukuza Bilal, rajulun aswadun habashi, mtu mweusi Muhabasha, Bilal bin Rabah. Mtume alikuwa akimweka mbele kuliko wote na ni mtu mweusi. Akasema hapa hakuna dini hapa, hawa hawamfuati mtume hawa, hata rangi pia tunabaguana. Hakuweza. Asema akaja katika nchi za Sudani. Sudani kule watu weusi wako na weupe wako. Akabahatika kuswali swala moja pia kule. Aliposwali asema watu wote weupe kwa weusi wakawa wamefunga swala vizuri, wameswali swala mzuri, lakini asema swala ilipomalizika tu ameinuka mmoja maamuma kule anaanza kumtukana imamu, na huku akazungumza, akainuka mwingine akaanza kumgadi imamu, kumuhami imamu. Ikawa sasa wafuasi wa msikitini wanarushiana maneno mpaka watu wakapigana ndani ya msikiti. Asema katika moja sifa za Mtume, maneno yake aliyosema, sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Waislamu kutukanana kwanza ni ufasiki, kupigana ni ukafiri. Hawa vipi wanatukanana ndani ya msikiti wallah, na kisha mpaka wanapigana, mimi siwezi. Asema akaja katika nchi zetu za Kenya huko, akabahatikiwa kuswali swala ya Ijumaa kama hii ya leo. Asema wakati imamu amesema haya jamani, sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati salat. Asema Kenya kuna watu weupe na weusi, makabila ni mengi, lakini asema hao na watu wote hakuna kubaguana, wote Allahu akbar. Wakafunga swala, wakaswalishwa mpaka swala ikamalizika. Na asema jambo lingine ambalo kwamba limemfurahisha zaidi hapa Kenya, swala ya Juma ilipomalizika, asema nikaona watu wanahagiana, Allah Sheikh Juma karimu, Juma mubarak, mpaka wanahagiana. Akasema wallahi hapa ndipo pana Uislamu, hapa ndipo pana Uislamu. Lakini lilasafi shadid asema nikitoka nje viatu vangu haviko. Allah, kumbe huku hizi ndio wengi huku. Subhanallah, akasema kumbe hakuna Uislamu kokote. Yeye aona hapa ndio kuna Uislamu, lakini akitoka nje, ndugu zangu Waislamu, viatu hakuna, vimeshaibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilipokuwa anatembea katika pita pita zake, alipambana na mama mmoja. Yule mama ilikuwa ni mama mzee na akaona mzigo wake, ataka kusaidiwa ule mzigo alafu amlipe yule ambaye kwamba atamsaidia. Lakini yule mama akawa hajapata mtu akumbebea. Akapita bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopita Mtume akamuuliza, akamwambia mama, nikubebee? Akamwambia nibebee, nitakulipa. Akamwambia la, mimi nitakubebea, sitaki kulipwa, nitakubebea bure. Niambie watakao mzigo wako ufikishe wapi? Akamwambia mwanangu, sasa nibebee. Mtume akabeba ule mzigo. Wakati alipokuwa anaenda, akamwambia mama, nikifika utaniambia. Mtume yuko mbele na mama yuko nyuma. Yule mama sasa akaona kwamba nimepata kijana mdogo na ananisaidia mzigo bure, hataki hata pesa yangu nimlipe. Basi ikiwa hataki pesa, ngoja nimpatie nasaha angalau mbili tatu. Akaambia kijana, Umenibebea mzigo bila kulipwa, nataka nikupatie nasaha zangu. Kaambia mama, nipatie nasaha. Akaambia katika huu mji wa Maka kuna kijana mkorofi, kuna kijana mpumbavu, kuna kijana mshenzi. Huyu kijana usiwahi kumsikiza siku moja. Ambia ndiyo mama. Amwambia kijana huyu amekuja kufanya nyumba, amekuja kujalia ile nyumba ya mzazi na kijana na baba na mama, ikawa wako kando kando, leo hawaelewani wao kwa wao, huyu yuko huku na huyu yuko huku, kwa sababu yao kijana. Akamwambia ndiyo mama. Akamuuliza kijana mwenyewe anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Muhammad bin Abdullah. Ndio yeye amebeba mzigo. Lakini angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kwamba ni yeye hakukasirika. Na hivi ndivyo alivyotuambia, laysa shadidu bisur'a inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Mkali ni yule ambaye kwamba anamiliki, anaweza kuzikontrol hasira zake anapopata na hasira. Basi Mtume kweli anatukanwa na yeye ndo amembebea mama mzigo. Wallahi kwa mimi mama shedi sana wewe, chukua mzigo wako kwenda huko, ungemtusi. Lakini angalia Mtume anambia, hey, mama endelea, endelea mama, endelea. Mama akaendelea na kuendelea mpaka mwisho, kama mwanangu hapa nimefika, niwekee mzigo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mzigo wake, akamwambia mama, umezungumza mengi njiani, lakini nataka nikuulize swali moja tu, swali moja tu. Aw ma raaiti Muhammad, huyo Muhammad unayemzungumzia ushawahi kumuona wewe? Ambia sijawahi kumuona. Akamwambia ana Muhammad, mimi ndio huyo Muhammad. Akamwambia la, kumbe nakutusi wewe mwenyewe. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Akapiga shahada pale pale. Wallahi hakusomewa aya ya Mungu hata moja. Mtume hakumsomea hadithi hata moja. Tabia ndio mmoja asema baadhi nufus tajburuka, kuna baadhi ya nafsi zinakutendesha nguvu ala hubbiha min akhlaqiha, kwa kuzipenda. Kuna mtu ukimwona automatic unaweza mpenda, na hata humjui, si ndugu yako wala hamjatoka mji hata mmoja, unamuona tu lakini unampenda, nafsi yako inakukaa. Katika maneno ya Imam Shafi anasema idha shita an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sun, asema lisanaka la tadhkuru bihi awrata mri'in fakulluka awratun wa linnasi alsun wa aynuka in abadat ilayka masawiyan au ma'aiban fasunha wa qul ya aynu linnasi a'yun wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsan. Imam Shafi asema ukitaka kuishi hali ya kuwa umesalimika kutokamana na udhia na makero na heshima yako ni yenye kuhifadhiwa, cheo chako ni chenye kulindwa. Asema lisanaka, huu ulimi wako huu uchunge sana. La tadhkuru bi aurata mri'in, usitaje aibu za watu, chunga sana na mdomo wako. Hata ukamwona mtu amekosea, wallahi mstiri. Man satara muslima satarahu Allahu yawm al-qiyama. Ukimstiri Muislamu mwenzako, wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kukustiri kesho kiyama. Kwa hivyo ulimi wako huu, la tadhkuru bi aurata mri'in, usitaje aibu za watu. Asema fakulluka auratu, wewe mzima ni aibu. Nani kwa kwamba hana aibu leo? Hakuna, sote tuko na aibu na Allah ametustiri. Kwa nini sisi kwa sisi tusistiriane, ndugu zangu Waislamu? Lisanaka la tadhkuru bi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu, na watu wana midomo, watu wana ndimi, wewe wako ni mmoja. Ukiwahesabu hawa watu wote hapa ni midomo mingapi hii? Lau watasimama kutoa aibu zako, utakaa kweli wewe? Huwezi kukaa. Sasa wewe chunga aibu zako, usitoe aibu za mwenzako, wewe pia una zako. Asema wa ainuka, na hili jicho lako hili, in abadat ilaika masawiyan, ikitaka jicho hili likitaka kuanza kutaja aibu au kuangalia aibu za watu, fasunha, likataze, niambie ya ain, e jicho wewe, watu wana macho, lako ni moja, watu yao ni mengi. Kwa hivyo tulia bwana, usiende mbio namna hii. Kisha akasema waashir bima'rufin wasamih man i'tada, ishi na watu kwa wema wallahi, na umsamehe aliyekosea.